Saa zenu, kimi nashukuru sana. Unajua ni tunakaa pahali huku tuko majirani. Mimi Waiguru wangu na Waiguru wa Mkenya mwenzangu hapa hivi tuko majirani. Sasa nilikuwa naenda kwa duka nijinunulie kitu ya kula. Kwa sababu kwa Waiguru yeye alikuwa ameniambia nijipange. So huyu dada nikakutana na yeye akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa duka. Umetumwa? Hapana, nataka kwenda kununua tu juu mimi huwa niliambiwa nijipange. Sasa na unajua tu vile mtu umetoka nyumbani uko tu hivyo hivyo, hata una nyuma na mbele ya. Huyu dada akaniambia kama unaenda kwa duka we nunua kitu ingine, lakini maziwa na unga nitakupea. Nikifikiria ni jokes hivi, ananiambia shika unga wa na hii maziwa ilikuwa tatu. Sasa hata saa hii naitumia moja. Kinasema tu ukisikia mtu ako na pahali unasikia Waiguru wake apelekane na yeye vizuri, tafadhali kama uko na uwezo wa kusaidiana, saidiana. Naona huyu dada yeye alikuwa na uwezo wa ako na hizo pale hako apelekwe vibaya, Waiguru wake anamlinda kwa njia inayofaa, yani anamshughulikia, lakini akachukua hiyo fursa na mimi akanipatia hizo. Nimeshukuru sana, hata mnisaidie kushukuru pahali yuko. Mungu ambariki. Amen.